Nasimamia hiyo nikiwa mzee wa nyumba kumi, tutakubali hiyo. Na unajua triangle yetu imeanza pande hii kurudi pande hii, na wengine nyinyi mnafanya kazi pande hii, mnakaa pande hii. Kusema ukweli, tujue tunachagua nani. Msijitupe na msijiweke kwa moto, mjue mwenye anazaliwa hapa anajua mashida za wapi, na kuanzia hapo mtaona mpaka mtajengewa choo, mtakuwa mkisumbuka. Hiyo kwanza ndio nitasimama naye mwenye ate amen. Ukisema amen unasema ni ukweli, mkuagi na choo na mna sijui kwa nini mlalamiki ni hiyo. Mimi sina shida juu mahali nakaa hii ploti na nataka kujisaidia huko, lakini hawa mama anakuwa na shida, na kama huyu anakaa huko huko Mwariki ile ya chini. Kwa hivyo tuko hapo tujue, tukichagua mtu tuchague mwenye anasema ukweli na ukweli itafanyika, si ndio? Mjue kabisa kabisa wako 18 na watano hivi sio wa hapa. Hii masiku mbili imebaki tuanze kuwa madhudhuria, tujue namna gani. Oh, huyu unaweza simama na yeye huyu mpaka parents zake wote nawajua ni wa hapa Mwariki. Kwa hivyo namuomba, na siku ya nomination itakuwa Thursday, mjitokeze sote na mubarikiwa.
Asante, tupigie Mama Gitau makofi tafadhali kwa heshima. Ni vizuri niwaambie, shida sio kupata choo, manage choo, kwa sababu hapa chini kuna choo pale kwa samaki, lakini imekosa management, na sisi tutahakikisha kwamba apart from kujenga choo itapata management, kwa sababu.